So hello friends, hamjambo wapenzi, karibuni kwa channel yangu Mamu Miya J, my simple weight loss tips. Idi Mubarak in advance. Wenye waliokula leo, Idi Mubarak kwenyu. Sisi tutakula kesho inshallah. Nawatakia Idi njema nyote. So yes, leo nitatengeza ni mkate wa tende. Huu ni mkate ambao nitautia na tende, date balls. Date balls zenyewe ni kama hizi hapa unazoziona. So yes, niko na unga wangu hapa, kikombe kimoja. Huu unga uko kando, nitaupaka kwa hizi tende baadaye. Unga kikombe kimoja, baking powder na cardamom powder. Niko na brown sugar kiasi kama hiki ni 4 tablespoons. Na niko na nuts zangu hapa nimezi pan fry. Hizi ni pine nuts pamoja na almonds mapande mapande. So nitaanza kuchanganya dry thing, vitu vikavu hapa kwanza. Huo ni unga pamoja na baking powder kijiko cha chai, teaspoon, nitaongezea na vanilla. Where is my vanilla? Acha niweke cardamom. Cardamom pia nitaweka kijiko kidogo. Cardamom nitatumia hicho cha robo hivyo. And where is my vanilla? Acha nichukue vanilla. Vanilla naitafuta, kumbe iko hapa. Nitaongezea hizi packs mbili za vanilla essence. Kwa hiyo hapo tumeweka cardamom, tumeweka vanilla, tumeweka baking powder kijiko kimoja, na mayai yetu leo yatakuwa ni mayai 6. Itakuwa ni mayai 6, lakini niko na hapa na mayai yaligongana gongana, kwa hiyo nitayatumia, lakini hayakumwaika ute, kwa hiyo nitayatumia haya 6 eggs. So tutavunja moja moja, tutavunja la mwisho. Mayai yetu ni 6. Natumia brown sugar kwa sababu sisi ni weight loss, weight losing, kwa hiyo natumia brown sugar. Na sukari yenyewe pia ni vijiko 4 na kidogo vya chai, sorry, vya tablespoon. Kwa hiyo tutaviongeza hapo. Bismillah, tutaanza kusagia. I hope mwaniona nimebadilisha hii bakuli kwa sababu nimeona ile iko itakuwa ndogo. So nitaweka unga sasa, nitaweka half, malizie na huu tayari. Na tende zangu nimezipakia unga ili zisizame wakati nikizitia hapa ndani. So nitaziweka sasa tende zangu zisikae at the bottom kabisa. Na hizi nuts pia Hizi nuts zile za mwisho mwisho azitia. Mkate huu ni mtamu marafiki zangu, I hope mtaujaribu. Niliujaribu nikaupenda, nikaona ni share na nyinyi, na pia hauna mambo mengi ya kutatiza diet yenu na weight loss. Kwa hiyo leo tutaujaribu. Baking sheets zimepotea, kwa hivyo hii yangu leo ni ya kuungaunga. I hope itanisaidia. So na vile akaa ni ndefu ndefu, tumepata hizo, hakuna baking sheet Riyadh nzima. Groceries zimeanza kupotea jamani wapenzi Riyadh. I hope I'm doing good na Kiswahili. My dears, wapendekezi wa Kiswahili, am I good? So na sasa tutaweka garnish ya tende. Sasa huu utamu wenyewe ni wa tende, taziweka garnish. Decorate your ni cake ama ni mkate, uwe na sura nzuri, ni Idi, pendeze. Asanteni subscribers, endeleeni kusubscribe, muendelee kushare my recipes. I'm trying guys, not good enough but I'm trying, I'm doing my best. And then na zile nuts zetu, hizi ni lozi na pine nuts, nimefanya kuzi pan fry mapande mapande ya lozi, nimezivunja vunja. So I hope mkate wetu utakuwa mzuri. So oven yangu iko tayari, nimewekea 350 Fahrenheit, tutabake na 40 minutes and then we will check. Okay guys, nawapenda sana. So yes my dears, tumerudi, mkate wetu uko tayari, mashallah, kala nzuri yapendeza. Sasa tukate, bismillah. Nakwambia huu ndio tutaanza nao na chai. Unaona zile tende, lakini hapa zimekalia na mahali pamoja, sikuzikoroga vizuri ni. Sasa kama sukari ni kidogo, lakini tende zitasaidia kwa sukari, kwa sababu sisi hatutumii sukari nyingi kwa sababu ya diet na ku lose weight. Lakini mkate wenyewe ni mzuri kama unavyoona, sponge mashallah. Sema umekuwa kidogo thin kwa sababu nafikiri ni kwa sababu ya hii ya baking pan nilotumia ilikuwa very wide. Ilikuwa nataka nitumie ile old one, nilikuwa najaribu hii, nimezinunua hizo za kisasa za Bakol, ndio nilikuwa nataka kuijaribu, lakini siwaona mkate ni mzuri sana. Asanteni members, tujaribu recipes, mshare kwa marafiki zenu. Nawapenda sana nyote nyote nyote. Idi Mubarak njema kwenu nyote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, happy Eid holidays. Yes, leo mkate wetu ulikuwa ni mkate wa tende kwa lozi, ni mzuri, wapendeza sana. I hope mtaujaribu wapenzi wangu, munipe comments at least. Asanteni, bye bye. Msikose kusubscribe na kunifollow katika YouTube channel yangu ya Simple Weight Loss Tips. Leo ni Idi, tutashereheka na wenzetu, tutakula kidogo, lakini mchunge portions, musile nyingi, kuleni kiasi, msiharibu diet. Okay, bye guys. See you in my next video.